So, karibu sana Mwanakana kwenye nao yote ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana TikTok, YouTube, Instagram pamoja na Facebook kwenye kipindi chetu kizuri hiki cha Cana_Podcast, na tunachambua mambo mbalimbali, mambo kadha wa kadha, ikiwemo mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Leo nina mgeni, ni one of my friends, a brother, mtu ambaye tume kuwa naye kwenye mambo ya huduma kwa muda mrefu. Nafikiri atajitambulisha, alafu from there tutaweza kuona ni watambulisha sasa mada ambayo tuko nayo leo. Karibu sana rafiki.
Nashukuru sana brother, asante kwa mwaliko na nashukuru kwa platform hii.
Yeah. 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 Yes.
Nashukuru sana, si kawaida sana kualikwa kwenye platform kubwa kama hizi, lakini najisikia kuheshimiwa na najisikia baraka sana kuwepo hapa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa majina mimi naitwa Brother Frank Tibe.
Mm.
Nimeokoka na nampenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili, ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mfanyabiashara.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Very good. Nimefurahi sana kwamba umeacha mambo yako ukaja kutujoin. Labda tuanzie hapo hapo unaposema kwamba umeokoka. Hivi kwa nini kila mtu akijitambulisha lazima aseme kwamba ameokoka? Hivi unafikiri kuna umuhimu wa kusema kwamba umeokoka?
Umuhimu upo ni mkubwa sana kutokana na dunia yetu ilivyo kasi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Dunia iko kasi, kwa hiyo usipoji-identify mwanzoni watu wanaweza wakakuchanganya na watu wengine.
Yeah, sure. Yeah. Okay.
Ni kusema umeokoka ni sawasawa tunavyoita Wakristo, ni watu ambao walipewa kutokana na tabia zao, mienendo yao, haiba zao.
Mm. Yeah.
Lakini kwa dunia tulionayo sasa hivi sio rahisi.
Yeah, very good. Ni muhimu kusema yeah.
Ni muhimu kuwa straight kusema kwamba wewe upo upande gani.
Oh yeah.
Yes.
Very good. Asante sana. Basi kama unatujoin kwa mara ya kwanza, hii ni podcast yetu inaitwa Cana_Podcast, na leo tuna mgeni ambaye ni mtumishi wa Mungu, mfanya biashara, speaker, na atatuchukua kwenye topic yetu ya leo ambayo inahusiana na maisha na vijana.
Ndio.
Umeniambia unamtumikia Mungu kanisani TAG Cana, right?
Yes, yes.
Na kama sikosei ni mwenyekiti wa vijana pale, yeah, au tuseme mchungaji wa vijana.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unafikiri ni changamoto gani ambazo zinawakuta vijana makanisani katika karne ya sasa hivi? Wewe unajua uko na vijana wote Gen Z, Millennium na Gen Alpha, lakini yeah, just tell me what is your experience kwenye hilo eneo?
Yeah. Yeah, changamoto zipo nyingi ukiziangalia kwa mapana yake, especially kwa vijana ambao wapo kanisani.
Mm. Oh yeah. Mm. Oh yeah.
Lakini mimi naweza nikazielezea katika nyanja tatu.
Mm.
Changamoto kubwa ambazo wanazipata ziko kwenye makundi matatu makubwa.
Mm.
Kundi la kwanza ni kwa maana ya changamoto ya kiroho ambayo ina mambo mengi tunaweza tukaelezea baadaye, lakini changamoto ya pili ni katika nyanja ya kiuchumi.
Oh yeah. Mm. Mm. Okay.
Vijana wengi waliopo kanisani waliokoka wana changamoto kubwa, sio wa kanisani tu, lakini globally duniani ni moja ya changamoto ambayo vijana wanakutana nayo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini changamoto nyingine ni ya mahusiano.
Mm.
Sasa mahusiano huwezi kuyaweka kwa maana ya kuoa na kuolewa, lakini mahusiano ya wao na watu, wao na serikali, wao na kanisa, yote ni mahusiano.
Mm. Mm. Very good. Very good.
Kwa hiyo naweza nikaziweka kwenye hizo nyanja tatu.
Yeah, very good. Okay.
Yes.
That's very good. So umezungumza vizuri hizo changamoto tatu ambazo of course hata mimi mwenyewe naona ni issue mtambuka, tunaita cross cutting issues. Labda tukisema tukianza na changamoto ya kiroho, tumeona kuna movement kubwa sana zinafanyika sasa hivi in the marketplace, kwa maana ya movement za kiroho. Makanisa yanazaliwa mengi, huduma zinazaliwa nyingi, na ni kama kumekuwa na wimbi la vijana kukua, sorry to say this, utanisahihisha, na ushabiki fulani kwa sababu ni kama fulani, yani pale ambapo kuna kusanyiko la watu wengi, watu wengi wanaenda, watu wengi wanapasemelea, ni kama watu wanapotaka kwenda.
Yes.
Na kama kumekuwa pia na ukweli kwamba sasa hivi kuna mafundisho mengi, wimbi la mafundisho mengi potofu na maimani potofu mengi.
Ndio. Ndio.
So unafikiri ni changamoto gani za kiroho ambazo zinawakuta vijana mpaka unakuta wanataka kwenda kuchukuliwa na kila upepo? Nakumbuka kwenye Biblia, wakati Mtume Paulo anazungumza na Waefeso, Anasema I want you to mature, nataka mature mpaka ili msichukuliwe na kila wimbi la doctrine.
Kila wimbi la doctrine yao.
Yeah. Kwa hiyo sasa with all that is happening na ushabiki issue, nafikiri changamoto ni nini na how we can get rid of it?
Kwanza tujue unapozungumzia vijana na mambo ya kiroho ujue unamzungumzia mtu wa aina gani. Kijana ni mtu ambaye anatamani kuona matokeo kwa haraka. Lakini pia anaendeshwa na hisia. Na ndio maana utaona sasa hivi ukija na fundisho lako lolote tu ambalo linaonyesha kama lina matokeo la kihisia hisia, utashangaa namba kubwa ya vijana itaingia pale.
Lakini Kwa hiyo unaniambia kwamba hata na mimi mwenyewe nikianzisha kitu changu cha kimiemko napiga.
Faster brother. Chapu kwa haraka.
Okay, sawa.
Yaani ili mradi tu kiendane na hisia zao. Sasa kwa nini nimetaka tujue kwanza tunayemzungumzia? Lazima umuone kijana kwenye hiyo nyanja. Ni mtu ambaye anataka matokeo kwa haraka, lakini pia anaongozwa na hisia. Sasa kiroho, lazima kijana hawe na mtu ambaye anamguide. Kama kijana hawezi kuwa na sehemu au mahali au mtu ambaye anammentor, anamguide, ni rahisi sana kuchukuliwa kwa namna yoyote. Lakini kumbuka pia kama ni mtu ambaye anataka matokeo, kama ni mtu ambaye anapambana kuona matokeo, ni rahisi kuchukuliwa na fundisho lolote. Na kumbuka fundisho ambalo sio sahihi mara zote huwa linachukua nafasi kubwa. Angalia dunia ya leo, likiibuka fundisho lolote tu kwamba bonyeza kitufe fulani utapata mafanikio haya, litapata nguvu. Juzi tu kulikuwa na mtumishi mmoja, siwezi kumtaja jina, ametrend kwenye mitandao. Na ukiangalia namba kubwa ya watu waliopo pale walikuwa ni vijana. Ni kwa sababu walihisi kama kuna matokeo. Ukimwangalia jamaa the way anavyojiweka, watu wanaomsimamia, mambo yake anayoyafanya, unakuta kama yana matokeo fulani. Na kwa sababu kijana anataka matokeo, utaona wote wanakimbilia huko. Lakini nikwambie, changamoto hii tunayo kwa sababu sisi ambao tunatakiwa tusimame na kuwaambia kweli, hatuwaambii kweli. Tunapindisha pindisha. Mwambie kijana ukweli na muonyeshe kwamba ukifanya hivi ni nini kinatokea. Ukifanya hivi utapatwa na nini. Kijana atachambua. Tusipowaambia kweli sisi ambao tuna dhamana, sisi ambao tumepewa mamlaka ya kusimama, ni rahisi vijana kuyumbishwa. Mfano mimi kanisani kwangu naongoza vijana zaidi ya 80, more than 80. Na katika hao kweli changamoto zipo, lakini nini kinawafanya wawepo? Ni kwa sababu ya fundisho la kweli wanalolipata. Kwa hiyo yeye atapima, ataona kwamba huku na huku, ataona hapa napigwa au hapa pako sawa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, kwa maana kwa nini wanayumbishwa.
Unafikiri umezungumzia swala la kwamba wanataka majibu, labda nitazungumzia hiyo alafu tutaingia kwenye break. Umesema kuna swala la kwamba vijana wanatafuta majibu. Na majibu ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu yoyote. Hata mimi mwenyewe natafuta majibu ya maswali yangu mengi. Don't you think kwamba kuna ukweli ya kwamba saa nyingine unaweza ukashindwa kutoa majibu, ndio maana mtu anaweza akaenda kutafuta majibu saa nyingine?
Ndio, inawezekana.
Au kuna ukweli kwamba pia labda wanafuata mihemko na wimbi la kwamba kila mtu ana
Ndio. Nikwambie brother, nikwambie kitu kwamba kwanza unapodili na kijana usiangalie kile unachotaka kumpa kama matokeo.
Sawa, niambie bro. Sawa. Sawa.
Angalia misingi ambayo unamjengea.
Sawa.
Kwa sababu inawezekana ukampa jibu ambalo yeye halijamridhisha.
Sawa.
Lakini akirudi kwenye misingi ya kufikia jibu anayotakiwa kulipata, atasimama. Sasa wengi tunafikiria kudili na vijana wa kiroho ni kuwapa majibu tu. Kuna wanadadisi, wana maswali. Lakini ukimpa misingi ya kufikia majibu, ni rahisi yeye hata akisikia hichi alichoambiwa, ni rahisi yeye kurudi kwenye misingi. Misingi inasema nini? Process ya kufikia hapa inasema nini? Akakaa sawa. Lakini miemko ni jambo la kawaida. Unaweza ukaamka na miemko yako, ukaenda kwenye kiwango fulani ukakuta kumbe hapa nilihemka, ngoja nirudi nyuma. Kwa hiyo hatukatai vijana kuwa na miemko. Lakini msingi wa maisha yao ya kiroho ndio kitu cha kwanza. Ni nini wanajua, ni msingi gani walionao kwenye mambo yao ya kiroho.
Thank you very much. Tutaendelea tena hivi karibuni, tunaingia kwa short break. Thank you very much. This is CaNa Podcast. Enjoy.
Thank you.